Kwingineko, baadhi ya watu wanaoaminika kuwa wa jamii ya Wamaasai na wanaoishi katika mpaka wa kaunti ya Kajiado na kaunti ya Machakos wametishia kufika mahakamani kupinga mpango wa kuwafurusha kwenye sehemu ya ardhi inayodaiwa kuwa ya mbuga ya wanyama ya Nairobi. Wakazi hao zaidi ya 3,000 wa Olera Trust Group wanasema ardhi hiyo ya ekari 2,900 ilitumika na serikali kuhifadhi mifugo hadi mwaka 1936 kabla ya kurejeshewa jamii.
Katika shamba hili tunazo maendeleo nyingi kama shule, kama josho la kuogesha mifugo, tunazo sehemu za kuchota maji na tunahofia kwamba KWS itakapopewa shamba hili, basi wananchi wa karibu hapa ama wananchi ambao wanaishi katika shamba hili hawatakuwa na usemi kutumia zile mali ambazo ni zao.
Sisi tutaenda kotini kwa sababu naona kama tumedhulumiwa kiasi kubwa sana. Hii shamba tuliishi ndani kwa miaka mingi, tulitunza na tuliomba zaidi ya miaka 20, alafu siku moja tu mtu akuje tu aombe siku moja apewe hiyo siku tu. Hiyo ndio sababu ametukera sana.
Kutoka Narok mpaka pahali inaitwa Loirien, hakuna pahali ambao hatuna shida. Shida ya ardhi yetu imekuwa sawasawa ile mfupa ambayo inakimbishwa na umbwa, ikiwacha ingine inachukua. Tumekaa sawasawa kama watu, kama maumbwa. Kama shamba zetu inaweza peanwa kwa KWS, na ndio malisho ya ng'ombe yetu na ndio matarajio ya watoto wetu wa kesho, kwa nini tusikasirike?